Hapa kwa leo tumekuja na teknolojia ya FIXCHAP ambayo inatoa ajira kwa mafundi ambao wametoka vyuoni hawajui wafanye nini. Kijana wetu Mtanzania alikuja na ubunifu wa kutengeneza app ambayo inawakutanisha kwa pamoja na kutoa huduma kama vile tunavyoona tunatumia Uber, Taxify na huduma zingine za magari. Sasa hii imekuja tofauti kidogo. Baada ya kuita Uber, unaita fundi nyumbani kwako ambaye yuko professional, amekuwa qualified na amekuwa vetted kwa ajili ya kufanya huduma hizi za ufundi. Vile vile tunayo teknolojia ya fleet management ambayo hii inasaidia wasafirishaji wakubwa na hata wadogo kuweza kumonita magari yao. Kwa hiyo system hii inaweza ikatrack magari kujua ina upungufu gani wa mafuta au ina kasoro gani, mwendo. Nimezungumza kwamba hii teknolojia ya FIXCHAP ni huduma ambayo inawakutanisha mafundi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wananchi hizo teknolojia zao walizonazo. Hii teknolojia ina mafundi wa mechanics, ina mafundi wa umeme, ina mafundi wa satellite dish, ina mafundi wa CCTV camera na wengineo mbalimbali. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo wametengeneza app ambayo inatumika kama Uber, unavyoita Uber au Taxify. Nayo unaitumia hiyo app, una download kwenye simu yako, then unaweza ukaitumia kwa kumuita fundi yoyote ule unayotaka. Aidha bomba lako la maji limepasuka, umeme umekatika ndani, hujui ni pa kuanzia wapi. Kwa hiyo unaweza ukaita fundi na akaja fundi yule ambaye yuko jirani yako na akakukamilishia. Na hii upekee wa hii app ina bei elekezi ambayo hauna haja ya kulumbana na fundi wako huyo ambaye amekuja kutengenezea kwako. Hii teknolojia ina bei elekezi ambazo tayari wamekwisha kuziweka, then wewe utafanya negotiation na huyo mteja wako ambao mtakubaliana, na mwisho wa siku anakutengenezea kifaa chako ambacho kimeharibika. Huwezi kuamini mpaka sasa hivi tumepokea zaidi ya wateja 700 ambao wanahitaji teknolojia hii, na wengine tumekuwa tumekiwawekea hapa hapa walipo. Kwa hiyo tumeona ni mwitikio mkubwa wa teknolojia hii, na tunashauri wananchi ambao tumekuwa tukiwakwaruzana na mafundi wakatumie teknolojia hii kwa sababu imekuwa suluhisho. Huna haja ya kwanza kutafuta fundi, sijui huyu ameniharibia, amefanya nini. Na hii upekee wa hawa vijana ambavyo wamejitahidi ni kwamba endapo kifaa chako walichokutengenezea ndani ya wiki 3 kitakuwa na matatizo, kitatengenezwa bure kabisa bila gharama yoyote, kwa gharama zile za awali ulizozilipia. Hivyo ni teknolojia ambayo ni ya kipekee, na kwa kweli tumeona hata wageni wetu, kwa mfano kuna wageni kutoka Sudani wameitikia mwito mkubwa kwa teknolojia za vijana hawa, na wengine tayari wamechukua mawasiliano yao kwa ajili ya kuweza kuwawekea mifumo huko waliko.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.